Na siasa za nchini Kenya zimeonekana haswa zikichukua mikondo ya kimaeneo, na leo hii tunapochanganua siasa na maendeleo katika eneo la Gusii, tupo hapa Nyamira mjini ambapo tunaungana na viongozi wa kisiasa na vile vile wakazi wa kaunti hii ya Nyamira ili nao watu waeleze wao maoni yao ni yapi kuhusiana na mkondo ama mustakabali wa eneo la Gusii ni upi.
Kwa majina naitwa Matwere Julius ambaye nawakilisha Bonyamatuta Ward, Nyamira County Assembly.
Watu wa eneo la Gusii kwa wakati mwingi sana hatuoni wakienda pamoja. Ule wakati tulikuwa pamoja kama jamii ni wakati wa Simon Nyachae, lakini tangu wakati huo huwa unapata watu wengine wako ODM, wengine wako UDA, wengine wako vyama vyao mbalimbali. Hatutembei kama jamii ambayo ina mwelekeo mmoja. Sisi siasa zetu ziko tofauti kidogo na jamii zingine.
Ni vizuri dunia mzima ijue na Kenya kwamba sisi kama Wakisii raundi hii tuko na kiongozi ambaye anaenda kukaa kwa meza ya kitaifa ili kunegotiate maneno ya Kisii. Pili, ujio wake ambaye alikuwa waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i umesisimua kidogo siasa za Kisii. Sisi kama Wakisii hatujampea Fred Matiang'i masharti kwamba yeye ndio lazima kuwe rais. Sisi tumemtuma aende kutafuta viongozi kama Rigathi Gachagua, atafute kina Natembeya, atafute Kalonzo Musyoka na wale wote viongozi wa kitaifa ili waweze kututengenezea serikali ambayo itarudisha ile hadhi ya serikali na ile public trust ya maneno ya government. Kwa hivyo sisi tunamsupport Fred Matiang'i kama kiongozi wa Wakisii ili aende atafute viongozi wa jamii zingine Kenya ili wakuje pamoja watengeneze serikali.
Sisi kama Wakisii kwa mara mingi tumekuwa tukikuwa mstari wa mbele kwa vitu mingi, lakini ikikuja kwa ile national share tunasaulika nyuma, hasa kama Nyamira, mnaona hatuna hata waziri hata mmoja, hatuna chochote huko, na tuko Kenya, tulipiga kura lakini hakuna kitu tumepata kama Nyamira. Ndiposa niko na furaha sasa kwamba sisi kama Wakisii kuamua kuendea hii kiti ya urais ni kielelezo kwa kabila ndogo zote, tuungane pamoja. Urais isikuwe ni ya kabila ingine ama ingine, iwe ni ya Mkenya yeyote, na hiyo italeta maendeleo hadi hapa chini mashinani, na hata kabila ndogo pia zitaweza kukumbukwa katika uongozi wa taifa la Kenya.
Hebu tuambie, unahisi kwamba changamoto ambayo haswa inakumba eneo hili na kulivuta nyuma kisiasa na kimaendeleo ni ipi?
Kitu ambayo inavuta hii jamii yetu nyuma ni kutokuwa na msimamo mmoja. Unapata leaders, kila leader anavuta kamba upande wake. Unapata hawa wako mlengo mwingine, hawa wako mlengo mwingine, hata ile negotiation power inakuwa reduced. Tunaonekana kama watu ambao hatujajipanga. Tukijipanga vizuri, mkiwa na msimamo mmoja na sauti moja, hata maendeleo inakuwa rahisi kuwafikia.
Hujawahi ona hata wale wenzetu kutoka Luo Nyanza ambao wanafanya kazi serikalini, wale waliotangulia kina Eliud Owalo, kina Raymond Omolo, hamna hata siku moja uliwahi waona wakimtusi kiongozi wa Raila Odinga. Ile heshima aliyopewa Raila ndo tunataka apewe Fred Matiang'i, ya kwamba hata kama utapata ya kwamba huwezi muunga mkono, heshima nayo umpe, kwa sababu kutomuheshimu ni kutoheshimu jamii ya Omogusii. La sivyo, ikifika mwaka wa 2027 yoyote anayempinga Fred Okengo Matiang'i katika jamii ya Omogusii atavutwa katika ramani ya siasa ya jamii ya Omogusii na hataweza kurejea kabisa.
Changamoto ambazo tunaziona ni viongozi hao wametuongoza mbele. Tuanzie ugavana, tuteremke mpaka huko chini kwa MCAs, both Nyamira na Kisii. Watu ambao wanatafuta uongozi wanatafuta kwa sababu ya tumbo zao, hawaleti wananchi pamoja.
Kwa mfano saizi angalia migogoro inaendelea Kisii, Nyamira. Tunashindwa kwamba unapotafuta uongozi, tafuta uongozi ukileta watu pamoja.
Nama hao ni viongozi pamoja na wakazi kutoka kaunti hii ya Nyamira, wengi wakizidi kusimukia ujio wa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, kwa kile wanachosema kwamba huu ndio mwamko mpya wa eneo la Gusii, wakitarajia kwamba hili litakuwa linaelekeza siasa za eneo hili, na vile vile wakionelea kwamba atakuwa ni kiongozi ambaye amekubaliwa kitaifa, wakisema kwamba kila anayetoka katika eneo hili aweze kumuunga mkono ili kumpatia zile nambari zinazohitajika ili anapoenda kutafuta uungwaji mkono wa maeneo mengine awe tayari analo eneo la Gusii likiwa linampigia debe. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Na kuu ya Kisii kuelekea Kisumu, ambapo nataka tu kuungana na baadhi ya wananchi katika mjadala wetu siku hii ya leo kuhusiana na swala nzima tunayozungumzia siku ya leo. Unaitwa nani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho umekuwa ukitazama kwenye runinga?
Okay, asante. Kwa majina ni Manuel Otuori. Mimi niliwania kiti cha MCA katika Bomorenda na tiketi ya ODM. So first I'm embarrassed kwa sababu nadhani like hawa viongozi ambao tuko na kwa studio ni watu wangesimama imara watutetee kama Kisii. Lakini nimepata like wote wanajaribu kutetea Rais Ruto ili wapate maendeleo. So I'm wondering, hao watu nani aliwapigia kura? Kwa sababu nyinyi your role ni ku make law. After making law, now we have the budget. Tuko na CDF, mko na pesa. Sasa ni kitu gani unataka kupata kutoka kwa rais? Wacha kuja kutufumba tu macho kutuambia sasa unajua lazima tukae na rais ndio tupate maendeleo ndio nini? Mbona kazi yenu ni gani? Ni kuingia parliament, you make laws, after that laws we have the executive. Kazi inafanyika. So waachane hii vitu ya kuepaepa eti oh, tunataka tuongee na rais ndio tukuje kupata maendeleo. Hii hapana. Wenzangu wavyo na wakataza. Kitu kingine ya pili, angalia Fred Matiang'i. Fred Matiang'i is a Kisii man. Na Fred Matiang'i ni mtu wetu wa Kisii. Hatuwezi acha mtu wetu wa Kisii mwanze kutuambia tunajua lazima tuende mahali fulani kwanza tuemee ndio tukuje kuona. Ni saizi. Either you make a decision, ukuje kukaa rais, ani mkuje kukaa. Unajua acha tena niwaambie siri. Hapa Kisii, kwanza Osoro, women rep, mimi naona hapa akina Arva Miruka, akina Zair, karibu hapa Kisii hapa Capital muongee eti mnataka hapa lazima tuende laini moja. Na hiyo laini moja ni kukaa na rais wetu Fred Okengo Matiang'i.
Kuna wale wanasema kwamba ili kupata maendeleo lazima mkuwe serikalini. Tumeona rais amekuwa katika maeneo haya vile vile akizindua miradi mbalimbali, na wanasema kwamba inafanyika kwa sababu kuna baadhi ya wale ambao wako ndani ya serikali. Ili maendeleo ije, ipo haja kwa mtazamo wa viongozi wanasema kwamba ipo haja yeyote aliye ndani ya serikali lazima watapata maendeleo. Mbona mnahisi kwamba labda mmekuwa sideline na Kenya Kwanza?
Crispin, unajua watu wengine they are talking because of ignorance. Inaweza sema yani watu hawaelewi vizuri maneno. It's my right kukaa na maendeleo. Si right ya kuomba mtu. I'm giving tax. So am I giving tax from Kisii? I'm a Kenyan. So kama ni shule lazima nipate shule. Kama ni barabara lazima nipate barabara. Mbona mtutishie lazima tukae na rais ndio upate hizo vitu? Hii hapana. Mimi siwezi elewana nyinyi sasa lazima ukae na rais ama whatever ndio upate maendeleo. Maendeleo inakuja kwa sababu hiyo ni right yangu. Hata kwa constitution, I'm being defended by the constitution that I must receive the development because I'm giving a tax. I'm a taxpayer of Kenya. So tuachane hii maneno hii ya kuepa epa. Kitu ni ile tukuje pamoja sisi hapa Kisii. Kama uwe support Fred Matiang'i, elewa tu Zairi unaenda nyumbani. Na women rep, I don't know Donya Toto. Hiyo unaenda nyumbani tu vizuri.
Alafu vile vile tunaona opposition outfits kwa sasa. Unahisi kwamba kando na eneo hili la Gusii, Matiang'i anapaswa kufanya nini vile vile kuweza ku attract vote from other parts of the country?
Asante. Hata tukikumbuka vizuri wakati Matiang'i alikuja hapa alisema tu vizuri hivi. Nimekubali. Hata kuna kitu hapa nimeona like wameleta some confusion eti Matiang'i hajatangaza kuwa atawania urais. My friend, kama ulikujanga hapa Gusii Stadium, Matiang'i mwenyewe alijiongelesha mwenyewe kutoka kwa mdomo akasema ndio nimekubali. Ndio maana Matiang'i alitoka hapa akaenda wa Munyoro. Akaenda hapo kukutana na kina Kalonzo, akakutana na kina Rigathi Gachagua, wote wakakuja pamoja, agenda ni Kasongo kwenda nyumbani.
Asante sana. Wacha tupate kauli yake. Unaitwa nani? Maoni yako?
Kwa majina anaitwa Duko Mae, kwa mtandao anaita Sauti ya Mwananchi. Nami leo siku hii Nimeona ni vyema nikachangie katika maoni. Maoni ya kwanza ni ile kwamba hata kama tunaangalia vile ambavyo mnasema the coming of Matiang'i, naweza sema ndio Matiang'i amekuja, amesema venye wengine wametangulia mbele yangu wamesema, lakini siwezi changia na wao kwa sababu mimi nitasimama niseme kwamba ndio Matiang'i amekuja, watu wamekuja kumuona na ameongea chochote kile, ameongea kile ambacho anataka yeye Matiang'i. Ndio amekuja, tuko na president, si ndio? Na tunajua vizuri kwamba president ndio the unity, symbol unit of the national the country. Lakini sasa tujue kwamba hawa watu wote waheshimiwa ambao tuko na wao kutoka Kisii County ambao ni UDA wanafanya kazi nzuri, lakini tukiangalia wengine ambao wako katika mlengo mwingine ni ile kwamba hawajafanya yale ambayo wananchi wanataka katika constituency zao, unaona? So siwezi kataa kwamba wale ambao wana support serikali ya Kenya ambayo ni William Ruto na serikali yake yote kwamba wao ni wabaya, hapana. Na tuache tukikujanga kufanya hizi interview, tuache watu ambao, tuache kuwa na hasira, tujue kwamba ni nchi yetu pia tunataka kujenga. Tutajenga aje nchi yetu? Lazima tukuje kwa upamoja. Ndio ni Wakisii, vile ambavyo Wakisii wanasema, sisi Kisii tunasema kwamba Matiang'i ni wetu, hatuwezi dismuon. Ndio tunakubali, lakini ni ile kwamba Matiang'i akuje polepole, asemezane na watu wao. Vile ambavyo kuna mheshimiwa mmoja alisema kwa TV, nimekuwa nikifuatilia, amesema kwamba anataka kwamba Wakisii tukuje pamoja wote, tukuwe na spokesperson ambaye hata president akitaka kuongea na Wakisii anapigia simu. Hilo siwezi kataa, lakini tunawezaje kuwa na huyu spokesperson kama ukweli huyu spokesperson aongei na president, asemezani vizuri na government? So lazima tukae chini, huyu Matiang'i kama anakuja yeye tu acha akuje, lakini tujue kwamba there is a president of the day ambaye ni William Ruto ambaye anaendelea kuendeza ama kutuongoza kama nchi.
Shukrani sana. Tunaye mwingine hapa, tuambie maoni yako, mwelekeo wa siasa wa eneo nzima la Gusii wakati huu tunaona kuna Matiang'i, kuna wale ambao vile vile wanashabikia serikali kutoka upande wa serikali. Maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Steven Kiraita, mkaaji wa hapa Kisii. Mimi kwa maoni yangu, kuna viongozi tulichagua kikatiba wako kwa ofisi, tungewapea kwanza muda wafanya kazi, wamalize kikatiba, muda ikielekea wa campaign ndio tafadhali tuanze campaign. Tukianza hivi hakuna maendeleo tutafanyiwa, tutaonekana wabaya, tutaonekana hivi, na at the end of the time wale viongozi tulichagua kikatiba wako ofisi utapata hawajatufanyia kitu yoyote. Asante kwa
Kuna baadhi ya viongozi ambao wana eneo nzima la Gusii wako studioni. Ungependa kuambia viongozi kutoka eneo hili kitu gani wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi miaka 2 ijayo?
viongozi walio studioni sijaona. Nafikia kuna wengine wa studio sasa ndio mmeniambia. Mimi naomba tukue kitu kimoja, wakati ukifika tukue tuongee kuwa kitu kimoja, hata tukipata hiyo serikali yenye inakuja upate tuko pamoja, tusonge zote mbele pamoja. Asante.
Asante sana. Hebu tuambie maoni yako ni yapi?
Kwa majina Ronald Kenda kutoka sehemu za Bonchari. Naongea kama Mkenya ambaye niko kwa nchi ambayo tuko na shida. Shida ya kwanza, tumeingia kwenye siasa wakati ambapo tunahitaji maendeleo. Nimeona kila sehemu umeungana, lakini kama Kisii sisi tunasimama na mwenzetu Matiang'i ambaye tunahimiza vijana wetu ili wachukue vitambulisho kwa wingi. Tunapoendelea uchaguzi ambao ni wa 2027 ipate kwamba na sisi tumejipanga kama nyumba. Tena kitu cha pili ni kwamba saa hizi tuko na rais ambaye amekalia kiti, Mheshimiwa William Ruto. Tumpe nafasi afanye kazi yake. Tamu ikiisha, Mwenyezi Mungu akitujalia tupate rais mpya ambaye tutaendeleza nchi pamoja. Lakini kwa sasa tunachohitaji ni amani, viongozi muungane, tupeleke nchi mbele pamoja.
Asante sana. Maoni yako, toa kofia kabla tujakuja.
Kwa majina mimi ni Eric Miruka, najulikana kama serikali. Rais ameanza kampeni mapema sana, ambapo wapinzani wake pia wao pia rais vile ameanza kampeni, wapinzani wake lazima waanze na wao kampeni mapema. Sisi kama jamii ya Mkisii lazima sisi tusimame na ndugu yetu ama baba yetu Matiang'i. Na sisi tukiwa pamoja na Matiang'i tutasikia. Na viongozi wako studioni, nimeona Onyonka kwako kule, nimeona Kibagendi. Wacha washughulikie maneno ya Wakisii wakuja pamoja. Saidi Chanda ingia kwa serikali ya Wakisii wakuja pamoja. Ndugu zetu ya kina Osoro na Nyakundi, maeneo zingine zimejipanga.
Na nyinyi kuja pamoja, mjipange, tuendelee na sauti moja kama Wakisii. Wakati tunaenda kwa bargaining mpaka kwa meza, angalau tuko na watu ambao tunajua wanashughulikia mbele. Maoni yangu sisi, wacha kampeni, wacha rais aje na yeye kufanya kampeni, vile anaendelea kufanya kampeni na mapinzani wake pia wanaendelea kufanya kampeni. Asante sana.
Tunaye pia kijana, tumeona kile ambacho kilitokea wakati wa Gen Z. Unahisi kwamba msimu huu hususan vijana kutoka maeneo haya ya Gusii, nyinyi mnatarajia nini na malalamishi yenu ni yapi?
Okay, kwanza kabisa nataka kujitambulisha. Kwa majina ni Joshua Nyonka, mkaazi wa Kisii County, naendesha bodaboda hii stage. Nataka kuguzia mambo matatu. Jambo la kwanza, tuko na kiongozi ambaye ni president wetu. Watu wenye walikupea kura, kama ulipewa kura kutoka zaidi zote. Kitu tulikuwa tunataka ni utufanyie kazi. Umetuangusha. Tulikuwa tuna expect utufanyie kazi, but tukiangalia huko campaign. Lakini sisi tunataka kazi. Number 2, kuna kiongozi Matiang'i amekuja ground. Sisi hatusimami juu ni mtu wetu. Tunasimama juu tumeona quality ndani yake. Akiwa kwa regime ya the former president alifanya kazi na inaonekana. Hiyo ndio inamuuza. Hata wewe ukifanya kazi Wakenya waone kwamba unafaa kurudishwa, utarudishwa. Lakini kwa saa hii fanya kazi, wacha mwenye anapiga kampeni ni kuuza sera zake vile wewe uliuzia Wakenya. Saa hii wacha kila mtu aende sehemu anayostahili kuenda. Asante.
Na pia mwingine hapa, karibu ndugu, tukimalizia, hebu tuambie unaitwa nani, mwelekeo wa siasa katika eneo nzima la Gusii ni upi na ungeweza kushauri viongozi kutoka eneo hili kivipi?
Mi naitwa Sam. Mi naitwa Sam. Ile shida yenye iko hapa ni moja, ni viongozi wa njaa. Saa zingine si tuko na mikakati, si kama wazalendo tunajituma kufanya kazi. Wao wakishika pesa hata wafikiriangi mwananchi wa kawaida. Tuna expect maendeleo, si kitu ingine. Wao wanashikana kwa milengo fulani fulani, ndio watu colonize akili. So kaa saizi tumesema tuko na mtu mmoja wa kutusaidia, ni Matiang'i, na tutaongea kwa sauti moja pia, si pia tukuwe na kiongozi. Hii story mingi mingi ati mabroka nini nini, by the end of the day wao na benefit wao wenyewe, lakini si kwa ground hapa, kama mahali tumesimama hapa, angalia cabros iko hakuna. So si tunataka maendeleo. Hii ujinga mingi hizi wanasiasa, hiyo wachana nayo.
Asante sana. Ulivyosikia wengine wanaongea na hisia kali sana hapo Rashid, ulivyosikia hapo ni maoni zaidi ambayo tumekuwa tukipata katika kaunti hii ama katikati mwa mji wa Kisii kuhusiana na mustakabali wa eneo hili, hususan masuala yanayofungamana na uongozi wa taifa na vilevile uongozi wa eneo nzima la Gusii. Tumesikia hapo matarajio ya wakazi hapo na vilevile kile ambacho wangependa viongozi kutoka maeneo haya waweze kuyashughulikia, hususan wananchi ambao ndio wapiga kura. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tunarejesha tena kwako studioni Rashid.
Naam, shukran sana Crispin Otieno, kwa kweli umejitahidi kupata maoni kutoka maeneo tofauti ili viongozi mpate kujua wale waliowachagua wanasemaje. Na nafikiri mmepata ujumbe mzito, lakini mwingine, lakini hawana budi ili kuwapitishia kama viongozi. Nafikiri mkiondoka mna kibarua cha kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo mmeweza kuambiwa, maanake wanasema na Citizen, na kwa sababu mko hapa wamesema na nyinyi kuweza kusikia. Lakini kabla nimalizie hapo, kulikuwa kuna kitu nimeulizia cha maana tu sana kuhusiana na kilimo. Lakini kabla tukizungumzia kilimo kwa dakika moja, nataka nipate tu sekunde. Nafikiri mmeweza kuona hisia za wananchi walizo nazo kuhusiana na maendeleo na mustakabali wao wa kisiasa. Pengine kwa sekunde ama kwa dakika moja moja, msemaje?
Wananchi wanataka development, vile nimesikia watu wetu wanasema, mpaka kuna huyo jamaa anauliza kama hivi hapa tumesimama hakuna cabros. Cabros hiyo ni kazi ya county government, wako na pesa, lakini kwao najua wanafikiria hiyo kazi ya cabros ni kazi ya president. Pia watu wetu hawajui hii ni nani anafanya na hii ni nani anafaa kufanya. So hiyo development hatutaipata huko nyuma. Development tunauliza president tusaidie. So kwa mimi kama Donya nitakaa hapa nikiuliza kazi kwanza, alafu hiyo siasa ingine inaenda baadaye. Wamesema wanataka we need our own kingpin, which I support. Ni vizuri kuwa na mtu anaelezea mambo yetu.
Lakini kwa sasa hiyo development ndio tunafuata.
Naweza kufuata. Na pia kuna kauli wamesema pale, na nitakuleta kwa Alpha na Zairi. Wamesema kama sio huyo mjipange. Nasikia umesikia kauli zao. Wanasema kama si huyu wetu, tuwaambia viongozi kwa wajipange, tutaka waje waunge mkono huyu wetu. Kauli. Na si mmoja, sio wawili, sio watatu. Wengi wamezungumza.
Wengi wameongea.
Pengine inakupa kwamba kuna haja ya vikao nyinyi na wananchi ndio muelimishane.
Unajua, ukiangalia katika kiti cha urais, nilikwambia nilipoanza, Matiang'i atakuwa na ushawishi mkubwa sana Kisii ikifika 2027. Hiyo hauwezi kataa. Any normal politician, you must see there is a force coming. Now, but the bottom line is ajipange vizuri. Sababu gani nakwambia, nilikueleza vizuri, unaona kila mtu anang'ang'ana kuwa na party yake. In politics, if you don't have a party, you will be absorbed with another party. Number two, watu wanampenda sababu ya utendakazi. Lakini siasa iko na another level. Kwa hivyo Matiang'i, let him upgrade, watu wanamngoja. Lakini kwa sahihi wengi wanasema kwanza kazi. Unajua Rashid, usipopea watu kazi, hii kazi yetu wanatupigia kura ni contract ya miaka 5. Tena waende kuwasawishi. Kwa hivyo ukiwasawishi unatumia chenye umewafanyia. Kwa hivyo usiende kuwasawishi wamewachoka chache kwamba mimi niko na Matiang'i nipe kura. Wataniuliza tumekupea miaka 5, tuambie umetufanyia nini? Kwa hivyo kwa viongozi walioko kazini kama sisi hapa sasa, wacha tung'ang'ane kufanya kazi na hii serikali iliyoko, ikifika ukingoni tutaamua what we'll do.
Na bila shaka na nitakuja tuanze katika ile hoja mmeweza kuizungumza. Tuzungumza kwa kifupi, tuende kwa mapumziko turudi tumalizie. Lakini tuzungumzie kilimo. Kilimo. Gusii inaweza kuwa eneo moja tajiri sana kija masuala ya kilimo. Lakini tukizungumza nao mapema hata kabla mada, wanasema viongozi bado hawajabeba kilimo na serious.
Kweli kabisa. Kilimo katika kaunti yetu ya Kisii na kaunti pia jirani ambayo ni ya Nyamira, kilimo ni masuala ambayo lazima yapewe
Kipaumbele.
kipaumbele.
Naam.
Kwa hivyo na niko na imani kwamba kweli kabisa sisi kama viongozi, haswa mimi nitajiongelea, nimekuwa nikijaribu kuhakikisha kwamba wale wakulima katika eneo bunge langu ninawakutana na wao, ninakaa na wao na kusukuma serikali kuhakikisha wanapata mbegu bei nafuu za kupata mbolea. Kwa hivyo ni kitu ambacho ningependa pia tukae kama viongozi kutoka jamii hii yetu tushirikiane, tuwe na kama mkutano na stakeholders wa mambo ya ukulima. Haswa kwangu tuko na majani ya chai, kuna miwa, kuna ndizi. Kwa hivyo mimi mwenyewe ninajaribu kusukuma serikali kuweka bidii na tuweze kupata investors ambao wanaweza kuja wakajenga viwanda ili masuala yetu ya kilimo iweze kusonga mbele.
Na ndio hapo kwa nawauliza kwa sababu nimeona kwamba kila baada ya miaka 5 huwa tunafanya kampeni hapa nchini Kenya, na kuna wakati wagombea wanatembea katika maeneo kusema kwamba okay, laiti mkiniunga mimi mkono mngependa niwafanyie kitu fulani. Imekuwa ikifanyika kuanzia historia ya nchi yetu ya Kenya. Lakini kama alichosema hapa Zahiri ni kwamba kuna miwa, kuna ndizi, kuna majani chai.
Majani.
Ni mambo gani ambayo nyinyi mnaweza sema kwamba huwa mnayapa kipaumbele? Kwa sababu sasa hii imekuwa kama utani tu, mtu anakuambia kwamba ndizi anatania na Kisii, anatania na Nyamira kwamba zinapatikana kwa wingi. Lakini ule utani uliopo ama ile joke, ile ni pesa. Ule ni utajiri. Lakini imekuwa sasa tunafanya tunazungumzia tu kama ambaye tupige story tucheki. Ile kwamba ni opportunities ambazo tunazipoteza kama tungeweza kuwa na value addition ya kile kitu ambacho kinapatikana. Tunafanya nini, Patrick Cohen?
Asante Rashid. Kwanza mimi natoka constituency ambayo nafikiria kwa mambo ya kilimo ndio kubwa zaidi kwa kaunti zote mbili. Kwangu niko na karibu factory za chai 6 wawekezaji binafsi na kuna ya KTDA. Kitu ningependa niwajulishe kwanza ni kwamba hii majani chai tumelima. Okay, wacha nianze kwanza mambo ya shamba, fragmentation, ile kugawanya shamba, hiyo imeumiza sana, na hapo naunga Rais Ruto mkono kabisa. Yeye akisema hii maneno ya kufragment, mko ndugu tano, kila mtu lazima shamba yake ishike kutoka juu mpaka kwa mto.
Sasa inakuwa kama mshipi. Haya, na hawa ndugu tano wamezaa watoto tatu, kila mmoja hapa. So hiyo kitu imeathiri kilimo sana sana sana. Land fragmentation. Jambo la pili, majani chai. Majani chai miaka nenda miaka rudi. Kuna ile tunaita tea bonus inakuja mara moja kwa mwaka. Kila factory inalipa. Mwaka huu ile factory ililipa pesa mingi katika Kisii na Nyamira ilikuwa Nyankoba factory ambayo iko jirani ya Zaire hapo. Ilipata shilingi 44. Hizi zingine zote per kilo. Hizi zingine zote ilikuwa shilingi 23, sijui kwako ilikuwa ngapi hiyo factory ya kwako 26 Tendere. Lakini enda hii sasa tunaita East of the Rift. East of the Rift hakuna factory moja ilipita 44 shillings. Enda East of the Rift, Meru, Embu, Nyeri, Murang'a, zote zilikuwa hapo 55. Kuna moja ilikuwa 64.
Tofauti yaletwa na nini hiyo tofauti?
Ndio tunauliza maswali
Shikilia hapo Patrick Osero, utakuja kupa nafasi ufanue zaidi, kwa sababu naona kwamba majani chai si ni hayo hayo, si ndio?
haya hayo.
Sasa mbona kunakuwa na bei?
Tofauti.
Na nyinyi ndio viongozi, mna majibu ama mna majibu?
Hatuna majibu hapo.
Mkulima atapata wapi jibu? Mtazamaji, tarudi na mengi niweze kusikia ndugu zangu, tuzungumze kilimo, majani chai, tuzungumzie miwa, tuzungumzie masuala ya zao la ndizi, alafu baadaye niwape nafasi wa washauri viongozi wao kabla tukamilishe mada yetu kwa mapumziko. Tukirudi bado namalizia kilimo, alafu na kauli zao za mwisho kuhusiana na kesho na kesho kutwa ya jamii ya Gusii.